Hongereni sana.
Asante sana.
Mambo ni aje?
Mambo poa.
Safari ilikuwaje kwanza?
Safari ilikuwa poa kiukweli, tulikuwa so excited kwa sababu ni jambo la mtu wetu. Ehe, unajua umoja ni nguvu. Kwa hiyo ni swala ambalo tulikuwa tumepangia kabisa kwamba yani we have to. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kufanikisha, kwa sababu sisi ni binadamu. Unaweza ukapanga hili ukapangiwa hili, umeona? Yeah. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa afya na kuweza kuwa na uwezo wa kuja kumsupport mwenzangu. Yaani Olema ni lazima. Tuko hapa Arusha kwa ajili ya Olema.
Kimasai Masai zaidi.
Yes.
Okay.
Okay, ni big sis fulani hivi, baadhi naona hapa Roja, eh? Na hii inanipa picha pengine wameanza na Uwoya, pengine tutategemea pia kwa upande wa Wolper, Kajala pia kuja na kitu kama hiki ambacho tunaona pesa imeteketezwa kwenye filamu. Natupa mwanga kwamba hii ni kama vile ameanza yeye na nyinyi mpo mbioni kuachia filamu zenu nyinyi wenyewe. Tutoke kwenye matamthilia kidogo kule turudi kama zamani kidogo tunagusa.
Actually ni plani, ni plani ni ya ni plani ya kina sisi kufanya kitu kwa pamoja.
Chini mic kidogo basi. Kidogo chini. Uko mbele sana. Uko mbele.
Mwenzetu akifanya tunamvamia, na huyu akifanya tunamvamia, hivyo kusapotiana, kuleta pia utofauti. Nafikiri unaona Olema hata kama haijatoka vile vipande tu vinakuonyesha kwamba yani hakuna kama Olema.
Chini mic kidogo. Sana. Aha.
Umeelewa? Olema ni lazima. Kwa hiyo mnaona utofauti. Sisi kama madada, dada zao kwenye tasnia, tunataka kuwaonyesha kwamba vitu vinawezekana na vitu tofauti vinafanyaje, vinawezekana. Kwa hiyo yes.
Okay, sawa, tuzungumze kidogo na Kajala dada yetu pia, mmoja kati ya watu ambao wameungana kuja kumsupport Irene Uwoya. Habari yako Kajala?
Safi, mambo.
Safi. Niseme hongereni sana kuonyesha support pia kwa Uwoya. Pengine umeshuhudia hata vitu vile vitatu kutoka kwenye filamu hii hapa ya Uwoya, ukatupa hata comment zako kwa kile ambacho unategemea kitaenda kuwa kikubwa zaidi.
Nategemea tutaona ni kitu kizuri sana kwa sababu teaser zenyewe zinajionyesha, zinaongea. Tukiwa tunaangalia, tunasema wow, yani ni kitu ambacho kinasisimua. Kwa hiyo niko very excited kuangalia the whole movie ikoje. Yeah, na nahisi inafundisha sana.
Okay.
Ukiangalia.
Kajala, sasa hivi unafanya hiyo reality TV show yako. Najua unaona jinsi gani ambavyo ina cost sana kwenye swala zima la production. Siku hizi production imeongezeka, tukizungumzia vifaa vinavyotumika ni very expensive. Sometimes unatoka unaenda hadi nje. Unadhani kuna namna moja ama nyingine inaweza ikawa inapunguzia kasi kwa wasanii ambao wanataka kuandaa filamu zao wao wenyewe kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanatoa kitu kizuri kwa jinsi ambavyo teknolojia imekuwa advanced na gharama za uzalishaji wa filamu?
Yeah, inawezekana sana kwa sababu hata ukiangalia Uwoya, maana yake ni ameteketeza hela nyingi sana mpaka hapa alipofikia. Nyinyi wenyewe mpaka nyinyi mko hapa Arusha, maana yake mnajua kabisa kitu gani kimetumika. Kwa hiyo inatakiwa investment kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunampongeza, tutaangalia na sisi tutafuata, lazima tufuate nyayo zake.
Okay.
Kajala, wasanii wengi wamezoea uzinduzi unafanyika Mlimani City, uzinduzi unafanyika sehemu ni sehemu tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, lakini Uwoya ameona kwamba aje atoke mkoani. Kwenye hili kama nyinyi wasanii mnaweza mkajifunza vipi?
Yeah, kwanza mimi alivyoniambia nilifurahi kwa sababu imekuja kufanyika mkoani, ni kitu tofauti. Wote wamezoea theater za kuangalia za Dar, kwa hiyo ni kitu tofauti na hata watu wengine wajue kwamba yani hata movie inaweza kazinduliwa mkoani pia, sio lazima izinduliwe Dar. Popote unaweza kazinduliwa na watu wakaja kuangalia.
Na hichi alichokifanya wewe, unaona kwamba mashabiki ambao wako mikoani, mikoa mbalimbali, nao wataanza sasa kupata fursa zaidi za kuangalia filamu za Bongo Movie.
Yeah. Na tunajua yani watu wengi sana wanaotusupport ni wako mikoani. Kwa hiyo ni lazima. Yes.
Sawa,
Kwa hiyo huko nyuma mlikuwa kidogo mnaenda sivyo ndivyo?
Yeah, inabidi tuwapate mashabiki zetu wote, sio wa Dar tu.
Okay, asante.
Uhalisia wa Wolper.
Kwa nini hoja upi?
Umeona kipara.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.